Habari za wakati mtazamaji ya Msasa Media popote pale ulipo, karibu sana. Tuna ripoti moja kwa moja kutoka hapa Monduli mkoani Arusha, na hapa ni nyuma ya makazi ya aliyewahi kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa. Kinachoendelea muda huu ni uchomaji wa nyama. Tunafahamu utamaduni wa Kimasai ni pamoja na kuhakikisha kwamba kiongozi mkubwa pale ambapo anafariki basi kuna taratibu za kuzingatia zinafanyika, kama ambavyo unaona hapo hizo ni nyama na tutakwenda kuzungumza na kiongozi ambaye anaratibu shughuli hii atuambie ng'ombe ngapi zimechinjwa, utakwenda kufahamu. Lakini sasa hivi hapa unavyoona ugeuzaji na nini, kwa hiyo watu wote ambao wamefika msibani kwa ajili ya kumsindikiza mzee Edward Lowassa kwa namna moja ama nyingine, basi nyama hizo zitakuwa zinahusika leo kuhakikisha kwamba wanafurahia na kukumbuka na kuenzi mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Edward Lowassa aliyafanya. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna ambavyo watu watafurahia na kwenda kuenjoy. Yote kwa yote ni kumkumbuka mzee Edward Lowassa ambaye alifanya mambo mengi sana. Kwa hiyo nyama ndo hizo, na mimi pia baadaye nitajaribu kuonja kidogo, si unajua tena jamani nyama. Haya, sasa nakwenda kuzungumza na moja kati ya watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kusimamia zoezi hili hapa. Heshima yako mzee wangu.
Salama, habari ya kwako?
Pole na msiba.
Na asante, pole na nyie.
Shukrani sana. Jitambulishe kwa majina yako.
Mimi naitwa Babucha Anselm Moshi kwa jina langu ambalo watu wananitambua. Jina langu kamili ni Donald Anselm Moshi.
Sawa. Mwenyeji wa Monduli hapa.
Mimi wa Arusha mjini.
Okay. Sawa sawa. Umekuwa ukiratibu zoezi hili la uchomaji wa nyama, pengine unaweza tujuza ni nyama kiasi gani ambazo, ng'ombe kiasi gani ambazo zimechinjwa
Kwa kuanzia nimeanza kuratibu ama kwa leo tu.
kuanzia jana mpaka leo?
Jana tulichinja ng'ombe sita. Tulichinja ng'ombe sita. Ndio, ng'ombe sita jana.
Na leo
Leo tumechinja ng'ombe 12.
na bado zoezi litakuwa linaendelea taratibu taratibu.
Kila watu wanavyozidi kutoka mikoani, tukipata taarifa kuna watu wanatoka mikoani, tunachinja kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo wanakuja wanakuta nyama iko tayari.
Sawa sawa. Wewe ni mwenyeji wa ukanda huu wa kaskazini, hii ina maana gani?
Hii ni tamaduni tu za watu wa eneo hilo, kwa sababu kwanza ni wafugaji. Alafu kwenye ufugaji huwa chakula chao kikuu, tamaduni ya hapa kaskazini ni nyama. Pasipo nyama hapana, hakuna kitakachokuwa kinaendelea hapo. Sababu mtu wa kaskazini hata ukimwambia una pressure usile nyama, hata kuelewa, atakula tu. Kwa hiyo ni tuseme ni asili.
Sawa sawa. Mheshimiwa Edward Lowassa unamkumbuka katika nini?
Mheshimiwa Edward Lowassa namkumbuka kwa sababu amewahi kuja kijiji, amewahi kumshawishi Rais Kikwete kuja kijijini kwetu, kijiji cha kata ya Mlangarini, kwa ajili ya uzinduzi wa shule. Ndio mahali niliweza kumfahamu vizuri Edward Lowassa, na akaja kijijini kabisa, kijiji cha Manyire, ambapo alikuja kule kwa rafiki yake mmoja na alikuwa anaitwa Matias, sasa hivi ni marehemu. Alikuja kule, alikuwa ni marafiki wakubwa sana, ndipo mahali nilipoweza kumfahamia
Kwa hiyo amekugusa kwa sehemu moja ama nyingine jamii yako.
sana sana, kwa sababu naweza nikasema kwa umri wangu kipindi hicho ndio kiongozi wa kwanza kabisa kumsogelea karibu akiwa madarakani, akiwa bado ana nafasi ya uwaziri mkuu. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi wa kwanza kabisa mimi kuweza kufika karibu yake. Ndio.
Waambie neno wananchi wote ambao wanakutazama muda huu ambao bado hawajafika eneo hili kuja kujumuika na familia kuwapa pole, lakini pia kuenzi maisha ya Edward Lowassa.
Ninawaomba Watanzania wakazi wa Arusha mjini na pembezoni washiriki. Watu wanasema kwamba kwa Lowassa hapaingiliki, kwa Lowassa kuna ulinzi. Kweli kuna ulinzi, lakini utakapovunja amani ya eneo hilo ndio utakuwa utasumbuliwa, lakini hamna usumbufu wa aina yoyote. Watu wanaruhusiwa kuja, watu wanaingia kote, tumepita mlango wa mbele, wa nyuma, yote tunaitumia pasipokuwa na wasiwasi. Yaani ni raia kama raia wengine. Kwa wakati huu sidhani kama kuna kipingamizi. Tuko kwenye msiba wa mtu muhimu sana katika taifa hili la Tanzania, tukiwa tunakumbuka uanzishwaji wake wa shule za kata, hasa hasa sisi wafugaji. Watoto wetu wameweza kufanikiwa kwenda sekondari na mpaka sasa hivi tulikuwa tunamuombea, tungeomba atokee mtu mwingine kama yeye.
Sawa sawa.
Haya, pole sana. Mtazamaji, tunaendelea kuzunguka kutazama zoezi zima la uchomaji wa nyama linavyokwenda, lakini pia watu mbalimbali kama unavyoona hapo, ndugu wa Lowassa pia wamefika hapo, namna gani zoezi la uchomaji wa nyama linakwenda. Kwa hiyo hao ni wanafamilia na wako hapa wanashuhudia namna gani zoezi linakwenda, kutazama yote hayo. Kwa hiyo zoezi la uchomaji wa nyama ndio hivyo kama unavyoshuhudia hapo linakwenda, zoezi linakwenda vizuri kabisa, kila mmoja anahusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba uchomaji wa nyama unakwenda vizuri. Basi hii ni Msasa Media, tunaendelea kuripoti kutoka hapa na tunaendelea kuzungumza mawili matatu. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa mkuu.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rama.
Naona unafanya kazi yako hapa.
Nipo kwenye fani yangu kidogo.
Bwana, wewe ni mwenyeji wa Monduli hapa?
Mimi mwenyeji wa Arusha.
Okay, lakini umesema hapana, lazima nije nishiriki jambo hili kwa kumpoteza mzee wetu.
Kweli kabisa.
Sawa. Ng'ombe uchomaji hapo unakwendaje kwanza?
Uchomaji unaenda vizuri kama unavyoona. Nyama ndio hivyo hapo inakaribia kuiva na tumelisha ng'ombe za kutosha. Hapa tuko kwenye hatua za kumaliza maliza. Na tupo kwenye hatua pia ya kuandaa mazingira ya mwisho ya kumpumzisha mzee wetu kesho. Nadhani kwa kweli watu wamejiandaa na ng'ombe zipo za kutosha na tumezichinja za kutosha. Chakula kiko cha kutosha. So kama mnavyoona
Na baadaye pia amini kesho na kesho kutwa uchinjaji utaendelea. Ng'ombe bado nyingi sana.
uchinjaji ng'ombe bado nyingi.
Watu wasipate hofu.
Yaani maskini na maskini ameingiza ng'ombe hapa. Ni skeni zimeingiza kama vile ng'ombe zinaenda mnadani da.
Nasikia ng'ombe karibu 100 zimeshuka.
Karibia ng'ombe 200. Zimeshuka za kutosha.
Kwa watu waendelee kusogea kuja kushiriki kumzika mzee wetu.
Watu waendelee kusogea na pia watu waendelee kuenjoy. Na pia sehemu zipo za kutosha, vyakula vipo vya kutosha. Kwa hiyo watu wasiogope na wasiohofu kuhusu jambo la muda la kula, la malazi na nini. Kiukweli watu wamejiandaa.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante mkuu.
Hebu onyesha kidogo nyama hizo waweze kuona hapo namna ambavyo zoezi linakwenda. Unaona mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo kumwaga mzee wetu tunamwaga vizuri kabisa. Basi endelea kuwa na sisi ili usipitwe na chochote, utaendelea kushuhudia mambo yote ambayo yanaendelea. Safi kabisa. Bana, safi sana.